رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم خيركم لأهله. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumezungumza katika mazungumzo yetu yaliyopita kwa kirefu kuhusu familia, lakini tuliahidi kwamba katika mazungumzo yetu yajayo tutaendelea vile vile kukamilisha mazungumzo yetu yahusuyo suala zima la familia. Kwa nini familia? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi ametufunza kwamba familia ni chimbuko la maadili mema au maadili mabaya, na familia ni kipimo cha wema au ubaya wa mtu. Khairukum khairukum li ahli. Lakini vile vile wataalamu mbalimbali wa kisekula na hata wasioamini dini wanaizungumzia familia kama primary agent of socialization, kwamba ndio wakala wa msingi wa awali anayeshawishi tabia za mtu kutokana na maingiliano, hasa maingiliano ya wale wanafamilia, members wa familia. Lakini tulisema kwamba tuna haja ya kuifahamu familia kwanza, kwa sababu miundo ya familia haiko sawa kwa watu wote, na kwa sababu utamaduni, culture wa watu haulingani katika kila jambo. Kuna mambo ya kitamaduni, ya kilimwengu, ya kibinadamu, binadamu wote wanakubaliana, lakini kuna mambo ambayo binadamu wanatofautiana, ikiwemo lugha ambayo inawakilisha yale maisha yao ya kila siku na ni element kubwa ya culture. Binadamu wanatofautiana. Ndio tukazungumza dhana ya utandawazi na malengo ya wale wanaotaka ulimwengu wote huu uwe na utamaduni mmoja, utamaduni wao, kwa sababu utamaduni mmoja utahudumia uchumi wao na maendeleo yao, utahudumia ustaarabu wao, utawafikisha katika malengo yao zaidi, malengo ya kuiba na kupokonya rasilimali za dunia hii. Kwa hivyo unapokuwa na mtazamo na namna ya kufikiria kama wao, ni rahisi wa kufikisha katika malengo yao, uwe ni bidhaa nyepesi kwao. Na utamaduni ni nyenzo, ni njia ya kutawala style, muundo na mtindo wa maisha.
ya kila siku ya binadamu. Hayo tuliyazungumza kwa kiasi fulani. Kwa hivyo tukasema kuna haja ya kufahamu kwamba Uislamu unaposema familia unakusudia nini? Wao wanasema kwamba familia sio kitu static, kwa maana hakibadiliki, ni kitu ambacho kinabadilika kutokana na muda, wakati, mahala, kinabadilika. Lakini sisi tunahitajia muundo maalumu aliokusudia Mungu wa familia, kwa sababu unaposema kwamba muundo unabadilika, kwa hivyo kuna mtu leo hii anaweza kuitwa ni memba wa familia, ni mwanafamilia, lakini kwa sababu ya mahala au wakati akawa sasa si memba rasmi. Ina maana kwamba haki na wajibu vitabadilika. Nani atakuwa ni waliyul amri? Waliyul amri anayetoa amri ya masala ya ndoa, masala ya ruksa za binti kuolewa, au kusimamia masala ya ndoa ya binti kama hajawa ni sehemu katika familia inayohusika. Masala ya mirathi yataathirika ikiwa mtu sasa hatambuliki kama ni sehemu katika familia, maana yake na mirathi haitomtambua vile vile. Kwa hivyo hatusemi familia tu kwa sababu ni familia, bali tunazungumza haki zinazopatikana kwa kuwa wewe ni sehemu katika familia, au haki zinapokosekana kwa kuwa wewe si sehemu katika familia. Kwa hiyo ndo tukasema at-tabanni, adoption, haikufanyi uwe ni sehemu katika familia ile, na kwa hivyo huwezi kurithi. Kwa hivyo kuna haja ya kufahamu. Tuliahidi kwamba katika mazungumzo yetu haya tutazungumza miundo mbalimbali isemwayo duniani. Kuna ambayo Uislamu unakubaliana nayo kama extended family kwa sababu ya yale malengo na zile huduma za kimalezi zinazopatikana katika extended family. Walimu wake wengi, babu, bibi, wajomba, shangazi, maami, baba wadogo na baba wakubwa, makhalati kwa maana ya mashangazi, mama wadogo na mama, kwa maana ya mama wakubwa na mama wadogo. Hawa wote wanapokuwa ni sehemu katika familia ambao vile vile ni katika matabaka ya mirathi, hawa wakiwa katika sehemu ya familia, ina maana ni effort ya ziada. Tunakuwa na collective effort katika kumjenga binadamu, kujenga maadili. Anapokosea mtu, ni baba yako mdogo, ni ami yako, familia nzima inahusika kukemea, kumsema. Na anapotaka kufanya jambo anawatizama wao, watamtazama vipi, watasemaje, anarudi katika mstari. Wajukuu wana nafasi kubwa kama tulivyosema kwa babu na bibi katika kuongozwa, kufunzwa malezi, kusimuliwa habari mbalimbali. Na ndio leo hii tunaona kwa sababu ya hicho tunachokiita globalization, hakuna tena masimulizi ya babu na mjukuu, visa vya babu na mjukuu havipo tena, ambao vilikuwa na mchango katika kulea na ni sehemu katika literature al-adab. Kwa hivyo kumfunza mtu kutokuwa na tamaa kama tamaa ya fisi, kumfunza mtu kuwa mkarimu, masimulizi yote haya hayapo tena. Kumfunza mtu kutokuwa na pupa ya maisha, kufunza watu kwamba vigezo vya kimaada si kitu, binti mrembo wa mfalme akaolewa na maskini, ndio visa tulivyozoea kuvisikia. Zawadi ya tabia yake nzuri ikawa ni kuozeshwa binti ya mfalme. Kwa hivyo binti ya mfalme angeweza kuolewa na yoyote katika jamii, si kwa sababu yule bwana ana uwezo wa kifedha, lakini ana uwezo wa kimaadili. Ndivyo tulivyokuwa tukifunzwa, lakini kwa sababu ya kuwepo na extended family, jambo ambalo linatoweka sasa hivi kwa sababu ya staili ya kimaisha, yani mtindo wa maisha wa kibepari, na kwa sababu ya globalization inayofacilitate huo mtindo. Tunataka globalization itakayofacilitate mtindo wa Kiislamu. Sisi sio dhidi ya globalization. Kwa hivyo haya ndiyo tuliyozungumza, tukasema tuone kuna miundo gani. Kwa hivyo kuna extended family, kuna nuclear family ambayo tuliielezea kwamba ni familia ndogo, na hawa watu walioendelea hawana extended family sana, babu na bibi hawana nafasi sana. Kuna nyumba za wazee. Leo hii Zanzibar vile vile kuna nyumba za wazee. Ukienda unawakuta wazee, watu wazima, hawana hata wa kuwatunza, wanatoka wanaota jua kisha wanarudi ndani. Hawana hata ule uhusiano emotionally wa kuonewa huruma, kuambiwa pole, kupanguswa kichwa, vitu ambavyo ni mahitajio ya binadamu, wamewekwa pale kama kuku wanaofugwa. Suala ni kwamba wale wazee wote waliokuwa katika nyumba za wazee pale Zanzibar kwa mfano, ni kweli kwamba hawana ndugu kabisa, hawana mtu ambaye wanahusiana naye wa kidamu hata mmoja, hawana mtu ambaye wana uhusiano hata wa kindoa kwamba aliwahi kuoa kwao au waliwahi kuoa kwao, hakuna hata mmoja, haiwezekani. Lazima kuna watu ambao wana uhusiano kwa namna moja au nyingine na wazee wale. Lakini huko ndiko tunapoelekea sisi katika jamii zetu. Wenzetu wameshafika na wanaendelea kwa kasi, na sisi tunawaiga kwa sababu ya hiyo dhana ya utandawazi. Kwa hivyo mzee kwake ni nyumbani kwa watoto wake, ndio Qur'ani inazungumza. Kuna mipaka ya kimaadili. Kama mzee hana imani yako wewe, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Sahibuhuma min almusahaba, almusahaba huwa atawajudu ma'an, ni kuwa pamoja. Kwa hivyo sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao duniani vizuri, kuwa nao vizuri, wape huduma za kibinadamu sawa sawa, hata kama si Waislamu. Tutayaona kwa kina tutakapokuja huko. Lakini hilo ni zao la extended family. Na kama extended family ina mapungufu, haiingizi haya, basi tujue kwamba tunaposema familia ya Kiislamu ni extended family, tujue kwamba tunakwenda beyond ya yale yanayozungumzwa na wale wanaozungumzia extended family. Ni pana zaidi kuliko hiyo extended inayojulikana. Kwa hivyo malengo ya familia ndiyo yanayoijenga familia, kwa sababu familia ina kazi zake, ina function zake, ina components zake, ina size yake. Si vitu ambavyo ni vitu ambavyo vinabadilika badilika, ni vitu ambavyo kwa kiasi fulani ni static. Bali wanaobadilika ni jamii na kutaka kuibadilisha familia iwe katika muundo wa kijamii. Ikiwa mfumo ni wa kibepari, unataka familia iwe na sura ya kibepari. Kwa hivyo kila mmoja katika familia za kibepari, lakum dinukum waliyadin, hajali maisha ya mwingine. Kwa hivyo familia katika nchi zinazoitwa zimeendelea, nchi za viwanda, imebadilika na imetoka katika kipindi cha kuwa ni institution, ni taasisi, kuwa katika sura ya companionship. Institution kwa maana ya kwamba ina malengo ya ujenzi, kuna kupeana majukumu, kuna kupeana huduma ambazo ni physical, za kimwili, watoto wakahudumiwa, wakapewa chakula, wakapewa mahitajio ya mwili physically, wakapewa physical needs. Lakini kuna huduma nyingine ambazo ni za kimalezi, lakini zote ili kumeet mazingira ya jamii, kwa sababu tunalenga kuijenga jamii na tunataka huyu mwanafamilia awe ni memba mzuri wa jamii, achangie katika kuijenga jamii. Kwa hivyo anapotoka wale mmoja mmoja katika familia, katika jamii, wanahamisha yale mafunzo mazuri ya familia kwenda katika jamii. Khairukum khairukum li ahli, ubora wake ukipatikana akafuzu katika nyumba, ataathiri nje ya nyumba, kama Mtume anavyosema sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sasa katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, familia imetoka katika muundo wake na kazi zake kama institution kuelekea katika companionship. Kwa nini? Kwa sababu lengo la bepari ni kumaximize profit. Kila mara anakwenda spidi na anataka kuutilize na kuexploit human resource intensively, kumnyonya mfanyakazi sawa sawa, afanye kazi kisawa sawa. Kwa hivyo katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, mtu hutumia muda wake mwingi sana katika maeneo ya kazi. Anaporudi nyumbani ni wakati wa mapumziko tu. Jirani yako ni mgeni kwako hata mkikaa miaka 10. Watu wanakutana lakini hawakutani, yani ni wengi njiani lakini hawako pamoja, kwa sababu kila mmoja ana 50 zake, ana mbio zake, anashughulishwa na ya kwake, anakwenda spidi na maisha. Hakuna mabaraza tuliokuwa nayo sisi. Hatusemi kwamba vikao vyetu vya kahawa na maskani ni vitu haramu katika Uislamu, hatusemi hivyo. Lakini maskani na mabaraza ya kahawa yanapokuwa badila na anil amal, ni badala ya kufanya kazi. Watu wanapumzika kabla hawajafanya kazi. Asubuhi alfajiri watu wako kwenye karata na mabao na baraza ya kahawa tangu asubuhi mapema, watafanya kazi saa ngapi? Ndipo ambapo mabaraza yale yanakuwa ni haramu katika Uislamu, yakiwa ni badala ya kazi, yakiwa yanalelea umwinyi na ubwanyenye na kutokufanya kazi, ugoigoi, hayafai katika Uislamu. Lakini yakitumika vizuri yatachangia kiasi kikubwa katika socialization na kusaidia hata afya ya watu kukutana na kuzungumza. Kwa hivyo yatumike kama sehemu ya mapumziko na kubadilishana mawazo, na mada zitakazoendeshwa katika vikao vile ziwe za kujenga, sio za kuhisabu, kufanya sensa ya wanawake wanaopita barabarani, si kuibua mada ambazo hazijengi. Watu wakishatoka makazini jioni, wawe nafasi ya kukutana kijamii, wakazungumza, wakacheka, wakabadilishana mawazo, wakanywa kahawa kwa pamoja. Yale mabaraza ni mazuri, yatakuwa ni yanajenga, yatakuwa yanaleta watu pamoja, kisha mtu aende katika familia yake apumzike na familia. Sasa haya hayapo kwa wenzetu, hakuna kukutana. Usidhani kwamba kuishi katika mazingira ambayo mnaombana chumvi ni kitu kibaya. Ni kitu kibaya katika Uislamu, ni kitu kizuri sana. Kuishi katika mazingira ambayo mnaombana kibiriti, mkaa wa moto ili uwashe na wewe moto wako. Haya ndiyo maisha sawa sawa ya Kiislamu. Lakini leo hii kwa sababu ya concept, dhana potofu ya maana ya maendeleo, watu hutaka kununua kiwanja maeneo ambayo yanaitwa kwamba sio squatted areas, ni maeneo ambayo ni planned. Ni vizuri kweli, lakini ikiwa maana ya maeneo ambayo ni planned areas ni maeneo ambayo mtu hamjui jirani yake wala hatakiwi amjue, kwa sababu atakuwa anaingilia mambo ya watu. Kwa hivyo yatakayomsibu jirani yako hayakuhusu. Hilo linaathiri masala ya malezi. Kwa hivyo lile jukumu la malezi litakuwa limeishia ndani ya kuta za familia, kwa maana ya nyumba, kwa sababu hakuna uhusiano nje ya kuta za familia. Na hili tutaliona katika secondary agents of socialization. Kwa hivyo ikiwa kwamba mtu akiingia katika geti la nyumba yake hana haja ya kujua kwa jirani yake kuna nini. Ndio yale ya walioendelea waitao kwamba wameendelea, kwamba yule jirani anaishi peke yake hutojua kwamba yamemsibu mambo gani au amekufa mpaka usikie harufu ya mwili wake baada ya siku mbili tatu, wiki.
Ndipo utakapo, sio kwenda katika nyumba yake kwa sababu ni kosa, ndipo utakapopiga na kutoa taarifa, utakapopiga simu na kutoa taarifa katika vyombo vya dola ili vije kuvunja mlango na kutoa ile maiti ambayo tayari imeharibika. Au yule muuza maziwa anayekuja akagonga kengele kisha akaacha maziwa, dumu la maziwa pale katika mlango akaenda zake, siku ya pili akija analikuta lile la jana tupu, anaacha jingine, anachukua lile, kisha anangojea kulipwa katika akaunti yake baada ya mwezi. Hamuoni hata yule anayemuuzia. Manake yule anayemuuzia maziwa na yule anayeuza hawajuani. Yeye kafanya mkataba wake na kampuni inayosupply maziwa. Wanachokifanya ni kuweka chombo mlangoni, saa fulani anajua time yake, akifungua mlango chombo kipo, anakichukua, anamimina maziwa, kesho mapema anakiweka. Yule anayekuja anachukua chombo cha jana anaweka kingine, hawajuani. Akiwa yule muuza maziwa anayesupply maziwa ya kampuni, maanake hakuna muuzaji wa kienyeji mmoja mmoja, bali kuna domination na monopolization ya makampuni, na hilo litafika kwetu. Wale wauzaji wadogo wadogo, atakuja mwekezaji wa ndani au wa nje, atadominate soko. Wewe huwezi tena ukauza vimaziwa vyako vya dumu ya lita 20 tu, kwa sababu yule ataweza kuuza rahisi kuliko wewe, kwa sababu ana product kubwa. Kisha akishaua wale wauzaji wadogo wadogo, atalitawala lile soko, ataweka bei anayotaka tu kubwa kuliko ile ya wale wawekezaji wadogo wadogo waliowaua. Sasa huyu mfanyakazi wa kusupply maziwa kutoka katika kampuni fulani, akiwa na utu, chembe chembe za utu, harufu ya utu, pindi akija akiweka maziwa ya leo, kisha akaja kesho akayakuta ya jana yapo, akaja siku ya tatu akayakuta na ya jana na ya juzi yapo, anaanza kuwa na question mark, kuna nini? Anaweza angalau akatoa taarifa kama ana utu. Sasa hivi ndivyo maisha yalivyokuwa kule, na wanakwenda spidi. Hatusemi kwamba hakuna ambao, kuna jamii mbalimbali za Watanzania wamehamia kule, wanatembeleana, wanajuliana hali, kwa sababu wamekwenda na utamaduni wao, lakini tunakwenda huko na huko kufika wenzetu. Sasa familia ni nuclear, ubinafsi. Mmoja katika wanachuoni anaelezea kisa katika moja ya nchi za Ulaya ambapo mzee mtu mzima alisilimu. Aliposilimu akaishi maisha ya Waislamu wenzake na kutambuana na Waislamu. Ukafikia wakati akafa mzee yule. Tabia zetu sisi kama Waislamu na tabia na dola vile vile, wakapewa taarifa wale watoto wake na nini, likawa ni jambo la kawaida tu. Kafa kafa, kwa hiyo azikwa, hawakuwa wakijua maisha yake wala hawayafuatilii. Lakum dinukum waliya dini, ushafikia umri unajitegemea, ukiwa na mabaki ya utu sana sana. Imefika siku ya Christmas, siku ya mwaka mpya, inatafutwa namba ya mzee, anapigiwa Happy Christmas, Happy New Year. Amefanya kazi kubwa sana kumpigia simu baba yake, kumwambia tu haya maneno, umeshindaje, umelalaje, kuku wako wakoje, hayo ni ya kwetu sisi. Sisi tukipiga simu tena, matumizi yetu katika mambo ya kutengeneza relation na familia ni makubwa kuliko wao. Kwa hivyo utaona kwamba tuna tofauti kubwa katika staili za maisha yetu, lakini baya zaidi ni kwamba kwa sababu tunahimiza kuhusu globalization, tujue kwamba athari za kiakhlaki, za kitabia na maadili zitaathiri kwa kiasi kikubwa sana kwetu, na athari yake ni kubwa kuliko faida za kiuchumi tunazofikiria kwamba tunazipata, na kwa hakika hatuzipati, bali tunaonjeshwa tu, tunapewa mikopo ambayo kwa hakika si maslahi kwetu. Mara nyingi mimi hupenda kutoa mfano wa mikopo inayotoka IMF na World Bank sawa sawa kwenda kwa NGOs au kwa nchi zetu. Nchi kama Eritrea haikuwa na madeni, lakini ilipopata uhuru wake ililazimishwa iwe na madeni. Jawe kalbaka yatbak, kwa sababu madeni yatatia njaa, na baada ya njaa utakuwa tayari kuitikia ukiitwa, kukubali maagizo yao. Sasa ile mikopo sijui vipi tumueleweshe mtu wa chini aweze kuelewa.
Lakini wale walioenda katika NGO zinazotoa mikopo katika nchi zetu ndogo ndogo hizi, ambazo sitaki kutaja baadhi ya majina ya NGOs hizo, wamewahi kupata experience, tajriba ya kuona kwamba mkopo kumbe, hasa mikopo hii ambayo ina riba, kumbe lengo si kumsaidia mtu, ni kumexploit zaidi, kumnyonya zaidi. Wanajua kwa sababu waliposhindwa kulipa makochi, TV, vyote vilikusanywa, maskini akapokonywa alichokuwa nacho vile vile. Sasa mfano mzuri wa kuelewa ni kwa wale wakina mama zetu wanaopika uji, kwa mfano mwezi wa Ramadhani. Ule uji unapopikwa una vitu vingi vinavyowekwa. Miongoni mwa vitu vile ni limao. Mama zetu hufanya vipi? Huwa wanakamua limao lile moja kwa moja katika uji, au wakaliweka katika chombo na chujio wakachuja lile limao. Lakini baada ya kulikamua limao huishia pale? Hawaishii pale. Hulichukua lile limao wakaona kama halitoshi, hawajakamua vilivyo, wanalitia maji kidogo, kisha wanalichokonoa zaidi, kisha wanalikamua tena. Sasa yale maji wanayotia si kwa vile limao limepoteza maji yake, sasa wanalirudishia maji, wanalionea huruma, bali ni kuliambia limao kwamba bado haitoshi, hujatoa vyote. Sasa namna ya kutoa kilichobaki ni kukupa ambacho hakina hadhi hata ya hicho tulichokichukua, lakini tunakiweka pale, usidhani tumekupa, bali ni ili tutoe na kile kilichobaki. Sasa mkopo lengo lake ni kukuongezea maji wewe, ambayo hayana thamani ya kile ambacho tayari tumepokonywa sisi kama nchi zinazoendelea. Lakini lengo ni kwamba na kile kilichobaki katika natural resources zetu, lakini vile vile wana exploit sasa hivi mpaka human resource. Binadamu mtaalamu mzuri hatakiwa akae Afrika, anatakiwa akafanye kazi Marekani. Ana akili nzuri, anatakiwa akafanye kazi katika nchi za kimagharibi, ajenge madaraja yao kwa sababu ni mhandisi mzuri zaidi. Hafai kujenga madaraja ya Afrika. Na namna nzuri ni ku globalization, kufungua milango, free movement. Mtu anaweza kwenda nchi yoyote, ni haki ya msingi ya binadamu, hatukatai hilo. Lakini vile vile ili aweze kuwa attracted na mishahara mikubwa ya nchi zile. Akishavutiwa na mishahara mikubwa hakubali kuwa daktari wa Tanzania. Sasa nchi zimeamua kwamba bwana, tukikusomesha wewe ukawa daktari lazima utufanyie kazi miaka fulani kwanza ndio uwe free, ili na sisi tupate faida kule kusomesha. Sasa leo watu wanakwenda kusoma Ulaya na kule kuna masharti uwe daktari na ufanye kazi pale. Kwa hivyo wana exploit sio human resource tu, mpaka sio natural resources, sio zile rasilimali tu asilia, lakini rasilimali watu vile vile. Hiyo ndiyo hali tuliokuwa nayo. Kwa hivyo mikopo ile haiji kujenga, ni kunyonywa zaidi, na tunatia maji ili limao likamuliwe zaidi, ili tunyonye na kile tulichokuwa nacho vile vile kichukuliwe. Kwa hivyo tufahamu tunapozungumza malezi na familia. Familia ni nini? Familia ya Kiislamu si familia ya kibepari. Familia ya kikomunisti, ya kisoshalisti sio familia ya Kiislamu. Familia ya Kinaswara si familia ya Kiislamu, kwa kuzingatia yale malengo. Familia ya Kiyahudi si familia ya Kiislamu. Lakini vile vile familia ya kipare si familia ya Kiislamu. Tuna jawamiu mushtarak, tuna kawasimu mushtarak, tuna mambo tunakubaliana kwa sababu ya ile nature, fitra, lakini tuna mambo tunaotofautiana, lazima tuyaelewe. Sasa familia kwa nini imekuwa nuclear? Kwa sababu ya nature ya ulimwengu wa kibepari unamfanya mtu awe individual zaidi. Ile selfishness, individualism ndiyo tendency na tabia ya kibepari. Sasa kwa nini katika jamii na nchi za kibepari wakahama kutoka katika familia kama institution kwenda katika familia kama companionship? Kwa sababu mtu anapokuwa kwa kipindi kirefu anatumia muda wake kazini, kisha ni kijana au ni binti anarudi nyumbani, Hana muda ila wa kulala tu ili aamkie kazini, ila katika zile holidays ambazo atatoka aende picnic huku na kule. Basi maisha yamekuwa namna hiyo, wash, maisha ambayo hayana maingiliano. Utawaona watu wamejaa barabarani wanatembea mjini New York, Washington, ukadhani wako pamoja, kila mmoja na 50 zake. Hakuna mahala pa labda akugonge kwa bahati mbaya akuambie sore, lakini hakuna namna ya maingiliano na zile relations. Binadamu akagundua amekosa, wa nchi hizo za kibepari, amekosa emotional relations, emotional needs, amekosa mtu ambao ni company kwake, amekosa mtu wa kumwambia pole akikohoa, amekosa mtu wa kupangusa kichwa chake, amekosa mtu wa kutabasamu katika uso wake, wa kumliwaza, wa kumfanya apate burudani, ahisi utulivu. Anatafuta mke au mume si kwa sababu anataka kuijenga jamii, kwa sababu ile faragha imemchosha. Anataka kufulfill emotional demands. Ndio hiyo companionship. Kwa hivyo malengo yake yamekuwa so limited. Sasa yeye kwa nini baba mkwe ana shida naye wa nini? Mama mkwe ana shida naye wa nini? Mjomba ya mumewe au mkewe wa shida gani? Wakati yeye anachokitaka ni mtu ambaye akienda chafi atamwambia pole, akikohoa atamuonea huruma, ambapo ni mahitajio ya binadamu, hatukatai. Na familia lazima iwe hivyo, lakini isiwe hivyo tu. Binadamu anahitajia kuonewa huruma. Ukiona mtu anahadithia na kusimulia sana, jana sijalala, jino limenisumbua sana, nimelazwa siku 3 hospitalini, kila anayemuona baada ya salamu anamuelezea hali yake. Ni kwa sababu binadamu anahitajia huruma kwa watu, anahitajia upole, anahitajia mtu amwambie pole sana, anahitajia aha expression, aha, kumbe pole sana. Ni mahitajio ya binadamu haya. Sio lazima wampe msaada wa matibabu, lakini waonyeshe huruma. Nimeugua sana. Matarajio ni yule anayesikia awe na infial na ile hali yako. Sasa emotional needs ndizo zilizowafanya sasa waifanye familia kazi yake sasa ni companionship na wala si kazi ya kitaasisi. Hayo tutayafikia sisi, kwa sababu tunapigia debe globalization, al-aulama, utandawazi. Kuna aulama thaqafia, kuna aulama iktisadia, kuna aulama ijtimaiya umuman, kuna aulama siasia. Vyote hivi tunavipigania debe. Sasa hivi ukiambiwa kwamba hauna demokrasi, kama tutavyoona katika miundo ya familia, wanasema tunatakiwa tutoke katika patriarch family kwenda katika democracy family au democratic family. Patriarchal family wanaita ni ile familia ambayo baba ndiyo ambaye ana power over the members of the family. Yeye ndo anasema kila kitu. Kwa hivyo ni familia ambayo ni autocratic kind of family. Familia ambayo ni ya kibepari au tuseme ya kibeberu, familia ambayo baba ndiye anayesema kila kitu, ndio anayeamua kila kitu, na Waislamu wanaitwa kwamba wako namna hiyo. Lakini tunataka familia ambayo ni democratic, watu wako wanaweza kutoa mawazo yao ya sawa. Sasa utaona kwamba ukweli halisi, hizo aina za familia zinazotangazwa zitatufikia. Hiyo demokrasia ambayo ukiambiwa huna demokrasi unajisikia vibaya. Na leo Muislamu akiambiwa kwamba demokrasi si zao la Uislamu, kwa hivyo sisi hatuna daula ya kidemokrasia, anaona mtusi kubwa sana, kwa sababu hajaelewa maana ya demokrasia. Hatuna familia ya kidemokrasia sisi. Sisi tuna familia ya shura, tuna dola ya shura. Anaona mtusi kubwa sana. Shekhe yule anasema hakuna demokrasi katika Uislamu. Si kwamba ikiwa demokrasi hakuna basi kuna autocratic kind of leadership. Hapana. Yani suala la demokrasi na Autocracy halina maana kwamba ni usiku na mchana. Ikiwa si usiku si mchana. Ikiwa si usiku ni mchana, ikiwa si mchana ni usiku. Hapana. Kuna kingine hapo ambacho kinaweza kikawa na sifa za huku na kule. Kuna tariqun wasat. Kwa sababu sisi hatuna serikali ya watu iliyowekwa kwa watu kwa ajili ya watu. Hatuna. Kama vile alivyoeleza Abraham Lincoln. Sisi tuna serikali ya Mungu iliyowekwa na Mungu kwa ajili ya maslahi ya watu. Tuna sheria za Mungu katika familia. Baba hata kama anataka lake haliwi, halitakiwi kama linakwenda kinyume na lile la Mungu. Sasa hiyo sio patriarch family. Kwa hivyo kuna patriarch family kwa maana kwamba baba sasa ndio anayeamua tule nini, hapatizami watoto wanataka nini, wanakula nini. Baba ndo anaamua tujenge nyumba namna gani, tukaishi mtaa gani, watoto wavae nguo gani. Hajali hata watoto wanataka suruali ya sampuli gani. Kanzu kanzu tu. Lazima watoto wavae kanzu, lazima wavae kofia. Na watoto hao wana uhuru wao vile vile. Na wala si haramu kuvaa isiyokuwa kanzu. Kwa sababu unawataka wawe Waislamu sana, kwa hiyo wavae kanzu sana. Sasa tunatakiwa tuelewe hilo. Sasa katika miundo ya familia ndio hiyo tunaosema patriarchal family, ambayo tunasema Kiislamu, japokuwa wanaweza kusema Waislamu waliposema rijalu qawwamuna ala nisai, ni muundo huo wa familia ambayo mume ni patriarchal family, kwa maana ya kwamba mume tu ndio ana mamlaka, ana dominate wengine, ndio ana authority over the members of the family. Hapana, sisi sio patriarchal family, ikiwa maana yake ni kwamba ni mwanaume kuamua. Kwa hivyo ulimwengu sasa hivi wa kibepari unapigania familia ambayo ni ya kidemokrasia, sio patriarchal family. Na Waislamu wanapozungumzwa wanazungumzwa kwamba familia yao ni patriarchal. Si kweli. Na hiyo tutalizungumza tutakapokuja katika arrijalu qawwamuna ala nisa. Kuna matriarchal family ambazo ni chache sana na pengine hazipo sasa hivi, ambazo mke ndiye mwenye mamlaka na mwenye kusema na kusikilizwa. Ukiuliza mafeminist kwamba kwa nini mwanamke hawi ni kiongozi na jamii zote hazikubali, watakwambia sio nature, ni nature. Ndivyo wanavyoamini hivyo, kwamba changes zinaweza kutokea, bali tumezoea tu hivyo ikawa hivyo. Sisi tutasema fitra. Hatusemi nature wala nature, tunasema fitra. Maumbile ya mke hayakuumbiwa hilo, na hilo tutalizungumza vile vile kwa kina. Lesbian family zipo katika hizo nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, wanawake kwa wanawake wanaishi pamoja, wanaoana. Kwetu kama wapo wanaibia, haijawa rasmi bado. Lakini homosexuality ni utamaduni ambao utaenea kwa kasi, kwa sababu wale ambao wanatangaza huo utandawazi wenye sura ya kiimperialist, ya kibepari, ya kibeberu, wana nguvu za kiuchumi, wanaweza kueneza familia za wanaume wawili walioana au wanawake wawili walioana, magay wale na malesbians. Malesbians. Tumeona sisi kisa cha Uganda, suala la kuintroduce sheria ambayo itazuia ndoa za jinsia moja. Tumeona kelele ya ulimwengu, tumeona fedha walizokatiwa na Denmark na nchi za Scandinavia na vile vile Uingereza na misaada ya Marekani, ambayo ilikuwa ni misaada mwanzoni ikitangazwa kwamba ni ya kiutu, ya kusaidia watu, kusaidia maradhi ya ukimwi, kusaidia nini. Sasa ina uhusiano gani kama mlikuwa mna nia ya msaada? Si bado shida ipo, mbona hamuwapi? Hili ni tatizo jingine. La, kama mtawazuia watu hawa ni haki zao, haki kwamba kama wanataka kuoana waoane. Sasa sisi tunaendelea kukataza, lakini hawa mabwana wakubwa watafikia mahala watawasapoti kwa namna wanazojua, kiasi kwamba itakuwa sasa maandamano ya watu. Watu wanaandamana na mabango kwamba wamezuiwa kuoana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake.
Mwishowe wataunda vyama vyao kama ilivyokuwa katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Wana mikusanyiko yao ambayo si rasmi, wana network zao, wanajuana. Wewe kama hauko chama hicho huwezi ukajua, lakini wana network. Sasa sisi ni wageni kwa sababu sio memba wao, lakini wanakutana vipi, wapi, wanafanyaje kazi? Kuna network. Ni sawa sawa na wale kina Changudo, wana network zao, wana na tutakuja kuyazungumza haya kwa takwimu insha Allah katika nchi zetu hizi. Tuone takwimu ya idadi ya wanawake wenye kujiuza, na kwa siku mwanamke mmoja ana wastani wa kupata wateja wangapi, na hatimaye tuna maana kwamba wanaume wangapi wanashiriki kama wateja kwa siku, ili tuelewe ulimwengu huo una watu wangapi wanaoshiriki, na almost kimataifa kuna mapato kiasi gani yanapatikana kwa biashara hizo. Ni tatizo. Sasa hatuna familia ya namna hiyo sisi, labda tuuziwe au tugaiwe bure muundo huo, staili hiyo ya kifamilia. Na ndilo linalofanyika sasa hivi, kwamba wale wenye mabavu, unajiuliza kwa nini watangaze jambo kama hilo? Kwa nini kiongozi wa Marekani anapokuwa katika kampeni, anapotoa ahadi zake, kwa sababu sisi tunafahamu nchi zetu, kiongozi wa kisiasa katika kampeni anawaambia wananchi, nitawaleteni maji, nitawatengenezeni barabara, nitahakikisha umeme utafika, nitahakikisha zahanati na hospitali zitajengwa, nitahakikisha kwamba kutakuwa na usalama, tutajenga kituo cha askari polisi kulinda usalama, tutaimarisha doria la wananchi kulinda mali zao, kufanya hivi na hivi na hivi, tutahakikisha kwamba rasilimali yenu haipokonywi. Si ndivyo katika nchi zetu wanasiasa wanaahidi wananchi? Lakini je, hizi ahadi ndizo zilizokuwa Marekani? Barabara wanayo, maji wanao, umeme wanao, security imekuwa established kila mahala, huduma za afya zipo. Sasa waahidiwe nini? Hebu niambie, waahidiwe nini? Kilichobaki ni kwamba lazima waahidiwe vitu ambavyo ni adimu lakini vina demand. Wanaahidiwa kwamba tukishinda chama chetu cha Democratic tutaruhusu homosexuality. Hili lazima litajwe katika kampeni, na kama halina wateja wake, wafuasi wake, lina maana kuahidiwa, ina maana kwamba ahadi itakuwa ya kipuuzi. Na kama ni wachache sana ambao hawaongezi chochote katika kura, kuna haja ya kutangaza. Kwa hivyo ni kampeni inayotangaza kwamba lau mkitupa kura zenu tutaruhusu waume kwa waume kuoana, kwa sababu tunahitajia kura za hao watu ni wengi, zitasababisha sisi tufaulu, tushinde, na kweli wanaruhusu. Sasa haya yanakuja, japokuwa yatakuwa gradually, hayatokuja mara moja. Na baadhi ya viongozi wa nchi ambazo hazijaendelea mara nyingine huyakubali wazi kwamba watayatekeleza katika nchi zao, lakini huwaambia jamaa, tafadhalini msitake tuende kwa kasi, hawa wananchi wetu hawatotuelewa, lakini tuende taratibu. Kwa hivyo mwananchi wa chini ndiye anayedanganywa, ndiye ambaye hawa wababe wakubwa na hawa tuliowateua, hawa tuliowachagua wanashirikiana kuona namna gani wanaweza kutuingia sisi. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo katika hizo aina za familia, kuna familia kama hizo tulizozitaja mpaka sasa hivi ni baadhi. Cohabiting family tumeitaja, wanaokaa kinyumba wakazaa wakanini, wanaitwa kuwa ni familia. Kuna familia nyingine zinaitwa binuclear family, inajulikana. Kuna familia nyingine inaitwa ni single family, na hizi zitakuwa ni nyingi, kila tunavyokwenda zinazidi, kiasi kwamba talaka zimekuwa nyingi. Kwa hivyo baba anakaa na watoto peke yake, au mama anakaa na watoto yeye peke yake na kuwahudumia, Au wanagawana nusu kwa nusu watoto, kama vile wanavyogawana matambara yale na vyombo na nini, wanagawana na watoto. Wewe kaa na hawa na mimi nachukua hawa. Kunakuwa na single parents family. Hii inaathiri sana kimalezi. Mtoto anaelelewa na baba tu anakosa mafunzo mengi sana. Kwa hivyo atakuwa na tabia pungufu, hatopata yale maadili yanayotakiwa. Mtoto anaelelewa na mama tu, vile vile mama hawezi kumtambua vyema mtoto wa kiume kama ambavyo baba anaweza kumtambua, na kasoro fulani za kimalezi zitapatikana. Lakini mfumo wa kibepari uko responsible kwa kiasi kikubwa sana katika kutengeneza miundo mbalimbali ya familia. Ningependa tukomee hapa. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaylil hasidin wa baghyi adh-dhalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, wa ba'd. Yaqulu ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, khairukum khairukum li ahlihi. Ndugu zangu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mazungumzo yetu kuhusu maadili na tabia njema katika Uislamu, yani akhlaqi, tuliona kwamba kuna dharura kubwa kuzungumza kuhusu family, yani familia, kwa sababu familia ina mchango mkubwa sana, na hasa pindi ambapo tuliipa nacha nafasi kubwa sana katika masala ya kushawishi tabia za mtu. Na kwa mujibu wa hadithi tuliyoisoma ya Mtume iliyosema kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu, mpaka mwisho wa hadithi, ilitufunza kwamba familia ambayo inawakilishwa na baba na mama na wengine ina mchango mkubwa sana katika kubadilisha fitra aliyoumbiwa binadamu, lakini vile vile katika kumfanya binadamu awe bora zaidi kimaadili au kumfanya aharibike zaidi kimaadili, kwa sababu mazingira ya familia yana msukumo na ushawishi mkubwa sana kimaadili. Tulisema kwamba hatuna budi kuielewa familia Na kwa sababu ya tamaduni tofauti, tunaposema familia, ile dhana inayopatikana katika mabongo ya watu sio moja. Ile picha unayoichora kichwani ya familia sio picha anayoichora mtu asiyekuwa Muislamu au mtu wa kimagharibi. Kwa hivyo lazima tuelewe Kiislamu tunaposema familia maana yake ni nini, na asiyekuwa sisi anaposema familia maana yake ni nini. Na bila shaka kuna mambo ya kukubaliana, mambo ya tunawiana sisi katika kuielezea familia, lakini kuna mambo ambayo tunatofautiana, tofauti za kimsingi. Tulisema kwamba hayo hayako nje ya masala ya akhlaq, ni kwa sababu ya maadili na tabia ndio sababu tuna mtazamo tofauti kifamilia katika kuelewa maana ya familia. Kwa hiyo tukasema Kiislamu familia ni extended family, bali ni more than extended family, zaidi ya kuwa ni extended family, kwa sababu ya yale malengo ya familia katika Uislamu. Na wasiokuwa sisi, kwa sababu ya mfumo wa kimaisha wa individualism, selfishness, ubinafsi, ubepari, umimi, familia imeendelea kuwa nuclear na inaweza ikawa chini zaidi ya nuclear. Ndio tuna leo wakina dada vile vile na vijana wa kiume ambao hawataki kamwe kuoa au kuolewa. Mwanamke wa sasa anataka aishi peke yake, awe huru, kwa sababu ndoa ni kifungo, hakimpi uhuru wa kutoka na kwenda anapotaka, na atazaa mtoto atakapotaka na atakayempenda, na yule atakayezaa naye ni kama mtu aliyebwaga mzigo tu akaondoka, lakini hamtaki awe na lile jukumu la ubaba katika maisha, bali inatosha tu kwamba amemzalia, amemsababishia apate mtoto aliokuwa akimtaka, tayari ana mtoto kama wengine, anaendelea na maisha. Mentality hizo zipo na zinakuwa tena kwa kasi, kwa sababu binti kasoma, ana pato zuri, ana uwezo wa kumiliki, na wengine wanadhani status za power zinatokana na uchumi. Ndio maana pana mjadala katika mambo ya feminism juu ya masala ya gap katika payment, katika salaries, katika wages baina ya mwanaume na mwanamke ni sosi ya status na power ya mwanaume na ni sosi ya mwanamke kutokuwa na power. Sasa kwa sababu ya akili hiyo, anapokuwa na uwezo wa kipato huamini kwamba hana dharura sana ya kuwa chini ya domination ya mwanaume, kwa sababu na yeye anaweza yale mwanaume anayoyaweza ya kumiliki nyumba, kumiliki kipando, kumiliki hichi na kuchagua pia mwanaume wa kuzaa naye. Kwa hiyo tulielezea baadhi ya miundo ya familia, tukasema single family au single parent family ni moja katika miundo ambayo inakuwa sasa, kwa sababu familia imevunjika, haidumu. Watu hawawezi kuishi miaka 30, 40, 50 pamoja, ni vigumu. Jambo hili limekuwa la ajabu katika familia, lilikuwa tu kwa wazee wetu, sasa linaelekea kutoweka. Kwa hiyo kuachana imekuwa ni sunnatul. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya familia au miundo ya family kama tulivyoona, na hatutotaka kutumia muda wetu mwingi kuelezea miundo hii, kama vile polygamous family ambao Uislamu unaitwa hivyo vile vile kwa maana ya mume anayeruhusiwa, anayeweza kuwa na mwanamke wawili na kwenda mbele. Taban sisi ni wawili mpaka wanne, lakini tumeingizwa katika hii polygamous family kwa maana ya kwamba mume anaweza kuwa na wake zaidi ya mmoja. Na hili swala la wake wengi katika Uislamu tutaliona na tutaona tofauti yake na jamii ambazo si za Kiislamu zilizoruhusu kuwa na wake wengi. Sasa baada ya kufika hapa, ni muda muafaka sasa hivi Wa kuanza kuzungumza ushawishi wa familia katika maadili. Tumezungumza huko nyuma kwa kudokeza, lakini tunataka tujue sasa hivi family background ina influence vipi behavior za mtu. Kuna muundo wa familia, tunazungumza familia ambayo ni origin kwako, yaani kule ulipotoka wewe kabla hujaunda familia yako, maanake ulikuwa unaishi kwa wazee wako, sasa unataka kuestablish familia wewe, unataka kuishi maisha ya ndoa, au unajiandaa, una mchumba, unataka uingie maisha ya ndoa. Haya yote yanaathiriwa vipi na kule ulikotoka katika familia iliyokulea? Kwa hiyo family background ya mtu, ile khalfia, ina mchango sana katika muundo wa maisha wa familia anayotaka kuestablish yeye. Sasa anataka kuishi maisha ya ndoa. Kwa hivyo hili ndilo ambalo tutalizungumza, na ni muhimu kwa sababu lina faida mbalimbali. Kwanza, kuelewa ushawishi wa kile tulichokiita socialization. Sipati neno moja la kuelezea maana ya socialization, lakini nimeielezea kwa kirefu kwamba ni yale maingiliano yenye kuathiri, yenye kusababisha kuathiriana kitabia, kuathiri na kuathiriwa. Hiyo ndio socialization, na tukasema ni lifelong process, hauwezi kuepuka madhali unaishi na wenzako, unaishi na vitu vingine. Kwa hivyo ndio maana kwa mtazamo wangu hata ile dhana ya isolation, kumtenga binadamu ili kujua kwamba socialization inafanya kazi gani, pia dhana ile mimi ninaamini kwamba haiwezi kumtenga mtu na socialization, kwa sababu ukimtenga hauwezi ukamtoa nje ya mazingira. Kwa hivyo hiyo hali aliyopata ni mazingira ya vile alivyokaa navyo, hata kama si binadamu, vime influence hali hiyo. Ule utulivu na ukimya, hakuna sauti, uta create utulivu na ukimya kwake. Kwa hivyo bado tuna haja ya kuzungumza socialization kwamba ni kumtenga na binadamu tu, isolation ni kumtenga na binadamu tu wenzake, lakini kule utakapompeleka patakuwa na socialization nyingine. Hasa tunapozungumza kwamba Qur'ani inaamini kwamba kuna social life za wanyama, na wanyama ni umamun amthalukum. Kwa hivyo ukiishi na nyani hautokuwa isolated, ila ikiwa isolated kwa maana ya kwamba kutengwa na binadamu wenzako, kwa sababu wale wanyama wata influence behavior kwako, behavior zile za wanyama. Hutozungumza lugha, utakoroma kama nyani, itakuwa ni lugha ya nyani, tena wanajuana wenyewe kwamba sauti hii inaashiria hatari au inaashiria kuna chakula au inaashiria suala la kijinsia au vipi, ambapo ni language, japokuwa watu wa lugha hawatambui kwamba ni language. Sasa itatusaidia kujua mchango wa socialization katika kuinfluence behavior, katika kushawishi na kujenga tabia za mtu fulani. Lakini itatusaidia kuelewa kwa nini watu wa familia moja ni ndugu, lakini wanaweza kukua na tabia tofauti. Huyu akawa mkarimu, huyu mchoyo, huyu muoga, huyu shujaa. Itatusaidia kwa sababu mwingine anaweza kudhani ikiwa ni hivyo basi wanaolelewa nyumba moja wote wanatakiwa wawe na tabia moja. Taban wote watakuwa na tabia sehemu kubwa inayoshirikiana, lakini kuna mambo lazima watatofautiana. Itatusaidia kufahamu ni kwa nini. Lakini itatusaidia kuelewa developing self understanding, kuendelea kukua kwa kule kujifahamu na kujitambua wewe. Utakuwa na low self esteem au utakuwa na high self esteem, utakuwa inferior au superior. Utajifeel vipi wewe? Unajitambua vipi? Unajitambulisha vipi? Ukoje wewe? Kujielewa wewe mwenyewe ukoje? Itakusaidia vile vile ile family background. Lakini itatusaidia kuassume personal responsibility, kwamba wewe ikiwa kwa vigezo, na tunasema kuassume kwa sababu si lazima yale majukumu unayodhania kwamba ni majukumu yako wewe kama mtoto au kama mume au kama mke yawe kweli ndivyo yalivyokuwa.
Katika yale ya Mungu ndio hakuna assumption. Hakuna assumption yoyote ile katika yale ya Mungu, lakini katika yale ya kibinadamu ni kuassume tu. Unaweza ukadhania kwamba hayo ndio real, ndio majukumu ya kweli, lakini si ya kweli ya mume au ya mke. Kwa hiyo itakusaidia kujua role yako na majukumu yako kwamba unawajibika nini. Kwa hiyo tumefahamu mama au mke anatakiwa afanye nini kwa kuona mama zetu wanafanya nini majumbani, na tumefahamu kazi ya baba kwa kuona baba zetu wanafanya nini. Hata kama ni kazi, ni jukumu ambalo si sahihi, lakini ndivyo tulivyojifunza. Lakini mwisho itatusaidia ku make peace with the past, kwa sababu ile past ina influence present na future. Kwamba hiyo nyumba unaotaka kuestablish familia sasa hivi itaathirika na yale maisha ya familia yako namna ulivyoishi. Lakini tuamini kwamba tunaweza tukaishi vizuri na ile past yetu, madhi yetu, wakati wetu uliopita tulipokuwa tukiishi na familia zetu. Tunaweza ku make changes, tunaweza kujifunza yale mazuri tukaepuka yale yenye madhara. Hili litatusaidia ikiwa tutajifunza juu ya mchango wa familia, ile background ya mtu, familia yake katika maisha yake ya sasa pindi alipoamua kuishi maisha ya kifamilia. Huo ni umuhimu wa kujifunza haya. Sasa zile tabia binafsi, jambo la kwanza hilo, tabia binafsi za watoto zinaathiriwa na tabia za familia. Mtoto kama aliishi katika familia ambayo yuko rejected saa zote, kuna criticism nyingi, anakemewa sana. Yani jamii, familia kama imemkataa, inakataa vile alivyokuwa, inamkemea sana, ata develop attitude ukubwani mwake na katika familia atakayokuwa nayo. Kama ni mtu ambaye akizungumza lake anashambuliwa, akisema jambo anashambuliwa na wala hapokelewi kisha akasahihishwa kwa uzuri, bali anashambuliwa saa zote, anakemewa kwa kuwa na tabia mbaya. Namna hiyo itadevelop tabia fulani kwa mtoto, atajihisi kwamba hawezi, yeye ni mtu inferior, atadevelop low self esteem, kwamba ni mtu duni, ni mtu mnyonge. Kwa hiyo usishangae anapokuwa mtu mkubwa amekaa na wenzake, kila mmoja anatoa rai katika kikao, katika discussion, katika mkutano, katika semina, darasani, panazungumzwa, panatolewa hoja. Yeye kazi yake ni kumnong'oneza mwenzake, uliza hivi, waambie hivi, lakini yeye hasemi kwa sababu hajiamini kwamba akisema litapokelewa. Kwa sababu alipokuwa katika familia yake alikulia akiwa rejected, akisema wana respond negatively. Toa ujinga wako hapo, hatutaki mambo yako haya, muangalie, huna akili sawa sawa. Unaweza ukasema namna hiyo, wakati ambapo angeweza kusahihishwa ule mtazamo wake tu kwa namna nzuri, very polite, akaelekezwa katika njia sawa sawa. Ni jambo ambalo lilikuwa linawezekana. Kwa hiyo kwa kule kuwa rejected yeye kuta develop behavior fulani ya kwamba yeye hakubaliki, na kama hakubaliki mawazo yake vile vile si sawa sawa. Utamuona mtu katika mkutano ule, watu wanatoa mawazo na rai zao, wanatoa michango yao, yeye ananyamaza kimya. Kisha mwishowe mkutano umekwisha, anaanza kuwaambia wenzake wale wa karibu ambao wanaaminiana, kwa mimi bana pale nilitaka kusema hivi, nilitaka kusema lakini nikaona kwamba sijui wanaweza waka nini, lakini nilitaka kusema hivi. Kisha wenzake wanamwambia kwamba da, mawazo mazuri ungetoa bwana, ungechangia bwana. Anasema niliogopa wangekataa. Lakini kwa kuwa yeye tangu alipokulia alikuwa rejected, anakosolewa sana. Kwa hivyo aliamini kwamba akitoa wazo lake litapokelewa negatively, anazuia kutoa mawazo yake, hajiamini.
Anapokuwa mtoto mdogo, utaona wenzetu wengine tunatofautiana nao. Mtoto ana miaka 2, kabeba glasi, anaitoa jikoni, pengine anaipeleka mezani, sebuleni, ukumbini. Mzazi, baba au mama, anapomuona kabeba glasi ile, anapiga kelele kumwambia kwamba utaangusha, kwa maana we hustahiki kubeba. Anamzuia na kumkemea kwa hofu ya kwamba atapasua ile glasi. Mtoto ana develop tabia kuamini kwamba yeye hawezi wala hafai kubeba glasi kwa sababu yeye atavunja. Lakini unaweza ukamwambia asante, niletee, na beba vizuri, niletee. Mtoto akafurahi na akaibeba akafikisha pale mezani, ukampokea asante sana. Atahisi kwamba kumbe anaweza, kumbe anaweza kubeba glasi, kumbe hatovunja glasi. Anakuwa na confidence, ana develop katika tabia ya kujiamini kwamba na yeye anaweza, si watu wazima tu wanaweza. Huyu mpaka akiwa mtu mzima atakuwa anajiamini, mawazo yake mbele ya watu atayatoa kujiamini. Akiwa kazini anaweza kujaribisha vitu akavifanya vikafanikiwa, anaweza kuwa mbunifu kwa sababu anaamini kwamba anaweza kufanya. Lakini kuna mtu ambaye tangu asubuhi anapoambiwa jambo anasema mimi siwezi bwana, mimi siwezi bwana, nikiharibu bwana msinilaumu bwana, nyie ndo mmesema. Kwa sababu hajiamini kwamba anaweza, hakujengwa katika mazingira ya kwamba anaweza kufanya jambo, hatakuwa mbunifu mtu huyo. Kwa hivyo katika biashara ambazo zinahitajia ujasiri kufanya biashara, zinahitajia kutake risk, hatakuwa na maamuzi ya haraka kufanya biashara mpaka aache kuingia katika tenda fulani, kisha mtu fulani afaidike aliingia, baadaye ndio ajute.